Habari, leo nataka niwaelekeze kwa wale ambao wanahitaji kutuma maombi ya kazi ambazo zimetolewa na Jeshi la Uhamiaji kwa kutumia simu, kwa sababu wengi wanauliza maswali na wanapata shida namna ya kutuma maombi. Lakini si lazima uwe na kompyuta, unaweza ukatumia simu yako tu ambayo unayo na ukatuma maombi na mpaka ukakamilisha. Cha muhimu kabla hujatuma maombi ni vizuri usome tangazo vizuri kama una requirement zote, ili usije ukajisumbua ukafanya process zote za kutuma maombi ukaandaa document, lakini mwisho wa siku kumbe huna vigezo. Kwa hiyo ni muhimu usome tangazo ulielewe. Kama tangazo huna, unaweza ukaingia kwenye website yetu ya Ajira Coach, utakuta tangazo, utalidownload na utalisoma vizuri, utaona namna kama una vigezo au huna. Lakini pia kabla hatujaendelea na video, ni vizuri ukasubscribe channel yetu hii hapa. Sasa kama unataka kuomba kutuma maombi au kama umesoma tangazo vizuri na ukawa una vigezo vyote ambavyo vimeainishwa kwenye tangazo husika, kama unataka kuomba unaweza ukafuata njia hizi hapa. Utaenda kwenye browser ambayo unaitumia, unaweza ukatumia Chrome, unaweza ukatumia Firefox au browser yote unaitumia, lakini the best browser ambayo nairecommend ambayo haitakuletea shida ni Google Chrome. Sasa ukienda Google Chrome unaweza ukaandika www.immigration.go.tz, utaandika domain hiyo hapo. Ukishaandika utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter itakuingiza kwenye official website ya uhamiaji ambayo ndio hii hapa, inaonekana kama hivi hapa. Ukibonyeza kwenye dash, sasa kama unataka utume maombi, ukiingia kwenye homepage ya hii website hauoni chochote, wala huoni sehemu ambayo unaweza ukatuma maombi, wala hata tangazo lenyewe la kazi haulioni. Utabonyeza dash tatu za upande wa kulia ambao ni juu, utazibonyeza hizo hapo ambazo nimeziindicate, utazibonyeza hizo hapo. Lakini pia kama unatumia simu, kwa sababu lengo la hii video ni kuwalenga wale ambao wanatumia mobile devices au hata tablet, lakini sana sana ni wale ambao wanatumia mobile devices, kwa sababu simu, website hii hapa sio responsive sana. Kwa hiyo baadhi ya devices, kwa mfano kama simu, inashindwa kudisplay vizuri. Kwa hiyo cha kufanya kwenye simu yako utabonyeza desktop mode. Utaenda sehemu ya juu kabisa, yani sehemu kwenye ukija hapa kwenye homepage juu kabisa kabisa hapo kwenye link ya immigration.go.tz upande wa kushoto kabisa kuna nukta tatu, utazibonyeza hizo. Ukishazibonyeza itakuletea drop down kama hii hapa, ambao utashuka chini kabisa kuna desktop site, maana yake utaweka desktop mode ili uiview kana kwamba unatumia kompyuta. Sawa, utafanya hivyo. Then ukishamaliza sasa, utaenda upande wa kushoto juu, kuna vistari vitatu aina mbili, kuna cha katikati na cha mwisho kabisa. Kwa hiyo bonyeza cha mwisho kabisa, then itakuletea drop down tena. Kuna home page, kuna about us, kuna immigration services na e-services. Sasa wewe utachagua e-services. Ukishachagua e-services, utaenda chini kabisa kuna vacancies, utaklik hiyo hapo. Ukisha click vacancies itakuletea kwenye recruitment portal, yani sehemu ambayo kwa ajili ya ajira, sehemu ya kutuma maombi ya kazi nini na nini, ndio panel hii hapa inakuletea ukishabonyeza vacancies. Sasa kama ushawahi kutengeneza akaunti, utaingiza namba yako ya NIDA, utaingiza na password yako kama unaikumbuka. Lakini angalizo, password au kama una login tu, manake uingize usizidishe mara tano. Ikizidi mara tano wanailock akaunti yako na itabe opened after 24 hours, yani baada ya masaa 24 ndio wanaifungua tena. Sasa kwa wale ambao ni wapya hawajawahi kutuma maombi, utakuja chini kabisa hapa, utabonyeza register here, utabonyeza hiyo hapo. Ukishabonyeza hiyo hapo, itakuletea sehemu ambayo una click here, ambayo ina important notice. In order to create an account, applicant is required to answer the questions related to the information provided while applying for his or her NIDA number. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo hapo click here, itakuletea panel ya kuingiza namba yako ya NIDA.
Utaingiza namba yako ya NIDA, watakuuliza maswali. Maswali huwaga yanakuwa matano, lakini kati ya matano ujibu sahihi mawili. Ukishajibu sahihi mawili inakuletea. Kama hujapata yote, maana yake itafeli, itakuambia uanze tena. Lakini mostly hakikisha unakumbuka zile taarifa zako, kwa mfano majina matatu ya mama, sehemu ambayo umeandikia NIDA kuanzia kijiji au mtaa, kata na wilaya, mwaka wako no. Sehemu ambayo umemaliza shule, ambayo umemaliza shule kidato, shule ya msingi, alafu wilaya yake hivyo. Maanake maswali kama NIDA yako unajua information zake haitakuwa shida. Kwa hiyo upatie mawili hata kama matano, lakini upatie mawili. Ukishapatia mawili then unaendelea. Then ukishakamilisha, yani NIDA ikikubali, maanake kama umejibu correct maswali mawili kati ya matano, au hata kama umejibu matano, lakini ukishajibu mawili tu, then itakuletea kwenye panel hii hapa, inakuingiza hapa. Hapa itakuletea sehemu uingize, ujaze passport size yako. Utaingiza passport size yako hapa, uta upload cheti cha kuzaliwa. Ukisha upload cheti cha kuzaliwa, then itakuletea information ujaze mkoa ambao unaishi kwa sasa, wilaya, itakuletea sehemu kwanza residence kama ni mainland au Zanzibar. Utachagua kama wewe upo Zanzibar au kama upo Tanzania bara. Then utaingiza mkoa, wilaya, kata na kijiji au mtaa ambao unaishi. Then uta create password yako. Utajaza password yako, utairudia tena, utaiconfirm, lakini password lazima iwe na namba, iwe na special character, ndio herufi kubwa na ndogo, manake iwe strong. Utaingiza mara mbili. Ukishaingiza mara mbili, then utabonyeza next. Ukishabonyeza next, hiyo hapo itakuletea kama ushajaza, manake umeweka passport size yako na umeupload, tumeupload labda na ni cheti cha kuzaliwa utakiupload hapo, tumeweka na password yetu, tumejaza, tunabonyeza next. Ukishabonyeza next sasa itakutoa nje kwa sababu ushatengeneza password yako. Itakuletea kwenye homepage ya recruitment portal kama mwanzo. Utatumia namba yako ya NIDA na utatumia password ambayo umeiseti kule ndani, then uta login. Kumbuka kama huja seti desktop mode manake itakusumbua. Kwa hiyo itakuwa na shida kudisplay kama inavyoonekana kwenye simu yangu mimi hapa. Kwa hiyo hakikisha kule mwanzo unaweka desktop mode. Then ukisha login sasa, cha kwanza itakwambia uverify email yako. Itakwambia uingize email yako then na phone number. Ukishaingiza taarifa hizo, maana yake ukishaingiza email na phone number, then utabonyeza verify. Ukishabonyeza verify, itakuwa umetumiwa kodi kwenye email yako. Kwa hiyo utaenda kwenye, kama ni Gmail, utaenda kwenye email yako, then watakuwa wamekutumia kodi kama hizi hapa. Kwa hiyo hii ni email, kwa maana kwamba umeona sera ni uhamiaji Tanzania, wametumia kodi. Utachukua hizi hapa ambazo nimezungushia, utazikopi hizi kama zilivyo, then utakuja kuzipaste hapa kwenye verification code. Ukishaziingiza, ukishazipaste hapa, then utaclick verify. Ukisha click verify itakuletea kwenye paneli hii hapa ambapo kuna education background JKT and JKU. Sasa hapa utabonyeza basic education verification, utabonyeza ya kwanza hiyo hapo. Ukishabonyeza hii hapo, utachagua kama umemaliza O level, umeenda na advance, kwa hiyo utajaza taarifa zote hizi hapa. Kwa hiyo kama cha kwanza utaanza kujaza O level, ordinary level. Kumbuka hata kama umefika advance, umejaza advance, lakini kama hujajaza ordinary level baadaye haitokubali kuendelea. Kuna sehemu lazima itagoma kuendelea. Kwa hiyo lazima ujaze form 4 kwa sababu form 4 ndio main requirement kwenye maombi haya, na almost maombi yote form 4 ndio main requirement. Then utachagua kama ni form 4, utajaza taarifa zako. Ukishajaza, ukishamaliza una add higher education. Higher education sasa hapa wanakusudia kama ni certificate, ni diploma, ni degree, ni masters au ni PhD. Kwa hizo zote zipo kwenye hii category ya higher education, sio advanced. Advanced inapatikana kwenye hizi basic education verification.
Kwa hiyo utajaza taarifa zako, kama umefika degree utajaza, kama ni diploma utajaza, kama ni certificate utaweka hapo. Ukishamaliza ukijaza taarifa zako hapo, then utabonyeza submit. Then kama hivyo hapo utaweka education nini, utaweka attachment kama ni cheti, utajaza taarifa zako zote za nani, then utabonyeza submit. Ukishabonyeza submit itakuleta kwenye paneli hii hapa. Ukishakuja hapa utabonyeza kwenye job application, hapo utabonyeza applications. Ukishabonyeza application itakuleta kwenye paneli tena kama hii hapa. Utajaza information hizo hapo ambao ni apply to, utajaza hapo, itakuletea kama ni mainland au nini. Employment post itakuletea ni immigration, utachagua immigration. Education entry level gani ambao unaomba kama diploma, unaomba kama degree, unaomba kama PhD, unaomba kama form 4. Kwa hiyo ndio education entry level ndio unaojaza hapo. Then utajaza professional competency, utajaza zote hapo. Current residency utarudia tena zile taarifa, sehemu ambayo unaishi kwa sasa, utajaza mkoa, wilaya mpaka kijiji. Then kuna sehemu ya kujaza age yako hapo, lakini NIDA ndio mchawi wako. Kwa hiyo NIDA hata kama utajaza hapo utaweka, kwa sababu hapo age utaijaza kama una miaka mingapi utaijaza hapo, lakini NIDA ndio ina limit. Kwa mfano kama post unayoiomba au level yako inaishia age ya 22, maana yake kama NIDA inaonyesha wewe una miaka 23 haitakubali. Hata kama ukijaribu kufanya manuva kwenye hii hapo ukajaza labda 21, lakini NIDA isha specify kule, haiwezi ikakuruhusu kuendelea. Then utabonyeza next, utaenda kwenye application attachment. Kwenye application attachment kuna main attachment vitu vitatu. Ya kwanza kuna barua ya mtendaji wa kijiji au mwenyekiti, alafu cha pili ni application letter, ile barua yako ya maombi, na cha tatu ni CV yako. Sasa CV hapa unaweza ukaiweka na vile vyeti vyako vyote ukaja ukaviupload hapa. Ukishaviweka hapo, manake hapo uta upload hivi vitu vitatu hapa juu, vitu vitatu ndio utakavyo vi-upload. Ukisha upload hapa, unakuja sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya kufanya declaration. Maana yake kufanya kudeclare kwamba taarifa zote ambazo umezijaza tangia mwanzo mpaka sasa ni za kweli na zikwako. Utabonyeza tiki hapo. Ukishabonyeza tiki itakuletea sehemu ya kusave na kuexit. Maanake hapo ndio unakamilisha maombi yako. Ukishabonyeza hiyo itakuletea application zako, itakuletea nani notification kwamba hapo hapo itakuletea pop up kwamba application zako yako ni successful. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshatuma maombi yako tayari yashaenda. Ukitaka kufuatilia status yako ya maombi, ukilogin then utakuja kwenye view status yako, utaona hapo imeandika progress. Ukiona progress maana yake bado yanaendelea, inaendelea. Kwa hiyo utafuatilia maombi yako kupitia hapo. Nafikiri itakuwa imesaidia sana kwa wale ambao wanapenda kwenda stationery kutumia hela zao bure, kutoa hela kwa vitu ambavyo ni vidogo sana. Nafikiri hii hapa itasaidia. Kama imesaidia, please usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Comment zote nitazijibu kwa chini hapa, na usisahau hii ni official channel kwa ajili ya Ajira Coach. Utapata hint kwa ajili ya interview, utapata hint za kazi, utapata vitu vyote ambavyo vinahusu na opportunities zozote, kama ni scholarship, kama ni internship, zote tutakuwekea hapa. Please subscribe na jaribu kushare kwa wengine ili channel yetu na platform iweze kukua zaidi. Asante kwa kunisikiliza.